Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kutokea makao makuu yaliyopo pale Cairo nchini Misri, ni kwamba siku ya leo majira ya saa 9 alasiri watakwenda kuchezesha draw ya mechi za playoff kwa ajili ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo draw hii tunakwenda kuitazama kwa sababu nchini Tanzania tumeweza kupata vilabu vinne ambavyo vitakwenda kutuwakilisha katika michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa ligi ya mabingwa tutakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na Azam Football Club, lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Simba sambamba na Coastal Union na Tanga. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kufahamu katika mechi za hatua ya awali, je, vilabu hivi vitakwenda kukutana na vilabu gani? Lakini ifikapo majira ya saa 9 kamili leo moja kwa moja, basi kwa upande mwingine mbivu na mbichi zitakwenda kufahamika. Sasa kwa upande mwingine, kupitia CAF tayari wameshatangaza zile timu ambazo hazitoweza kucheza mechi za awali, na habari njema ni kwamba kutokea nchini Tanzania katika vilabu vinne kuna klabu moja tu pekee ambayo haitokwenda kucheza mechi za awali. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu tatu zinazosalia zitakwenda kucheza mechi za awali. Mara baada ya kucheza mechi za awali zitakuja mechi za raundi ya kwanza kisha hatua ya makundi. Kwa hiyo ile timu ambayo imepata nafasi ya kuto kucheza mechi za awali, moja kwa moja wao watakwenda kucheza mechi za raundi ya kwanza kisha hatua ya makundi. Na advantage kubwa nyingine ambayo wataipata ni kwamba timu hii moja kwa moja haitoanzia nyumbani, itaanzia ugenini kisha itakuja kumalizia nyumbani. Sasa ngoja tuzifahamu zile timu ambazo kwa upande mwingine zimeweza kutangazwa na CAF kwamba hazitoweza kucheza mechi za awali. Fahamu kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni timu tano tu pekee ambazo hazitocheza mechi za awali. Kwa hiyo timu nyingine zote zilizosalia, timu 59 ambazo zimefuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, basi moja kwa moja zitakwenda kuanza kucheza mechi za awali. Kwa hiyo ni timu tano tu pekee ambazo hazitocheza mechi za awali, na timu hizi ni Al Ahly Soccer Club ambao ni mabingwa wa kombe hilo la ligi ya mabingwa msimu uliomalizika, Esperance de Tunis kutokea Tunisia, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, Atletico Petro de Luanda timu kutokea Angola na TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Azam Football Club na klabu ya soka ya Yanga Sports Club zitaanzia kwenye hatua ya awali na ya kwanza kuelekea makundi. Kwa hiyo Al Ahly, Esperance, Mamelodi na Atletico Petro na TP Mazembe wao hawatoanzia mechi za awali. Kwa hiyo Yanga watacheza mechi za awali kisha watakwenda kucheza raundi ya kwanza kisha hatua ya makundi. Lakini ngoja tukazitazame zile timu ambazo hazitocheza mechi za awali kwa upande wa kombe la shirikisho ni RS Berkane kutokea pale nchini Morocco, ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, Stade Malien kutokea Mali, Enyimba kutokea Nigeria, Zamalek kutokea Misri, USM Alger kutokea Algeria, Al Masry kutokea Misri, CS Sfaxien kutokea Tunisia, AS Vita Club kutokea nchini Congo, Sherule United kutokea katika nchi ya Afrika Kusini, FC Santi Lupopo ya nchini Congo na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo Simba ndiyo klabu pekee kutokea nchini Tanzania ambayo haitocheza mechi za awali. Kwa hiyo Azam, klabu ya soka ya Coastal na Yanga Sports Club wao moja kwa moja katika draw ambayo inakwenda kuchezeshwa siku ya leo, moja kwa moja watakwenda kuwafahamu wapinzani wao ambao watakwenda kukutana nao katika mechi za awali. Kwa hiyo Simba yeye anasubiria mechi za raundi ya kwanza, na advantage kubwa ambayo Simba anaipata ni kwamba yeye mechi yake ya kwanza ataanzia ugenini kisha atakuja kumalizia makundi, na moja kwa moja akishinda mechi yake hiyo anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini klabu ya soka ya Yanga, Azam na Coastal ili waweze kwenda makundi ya mechi ambazo watakwenda kucheza za CAF ni lazima wacheze michezo minne. Yani kuna mechi ya kwanza, mechi mbili za raundi ya awali na kuna mechi mbili tena za raundi ya kwanza, lakini Simba atacheza raundi ya kwanza tu Kisha makundi moja kwa moja kama timu hizi zitafanikiwa kusonga mbele. Tuambie eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho CAF wameweza kukitangaza. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie katika comment. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu, kwa sababu pindi tu ndio itakapokwenda kutolewa na CAF moja kwa moja tutakwenda kukuletea kile ambacho kimeweza kujiri CAF, yani Simba, Yanga sambamba na Azam na Coastal wanakwenda kukutana. Nani tutakwenda kufahamu hapa hapa ndani ya channel yetu.